Naam, ni kukaribisha tena mtazamaji katika taarifa ya maendeleo ya nini kimefanyika kila wiki ikiambatana na matukio muhimu yaliyojiri katika kampuni ya huduma za meli. Tulionayo hii leo, vikao vya timu maalum wanaosimamia na kuhakiki maendeleo ya miradi inayotekelezwa Ziwa Victoria pamoja na wakandarasi wa miradi vyafanyika na kutoa tathmini. Maendeleo ya utekelezaji mradi wa chelezo wafikia zaidi ya asilimia 55. Baada ya meli ya MV Victoria kupandishwa katika chelezo ili kupata ukaguzi wa chini ya mwili wa meli, matundu hatarishi yagundulika ambayo pengine yangeleta maafa kama yangefumuliwa pindi meli ikiwa haijapanda katika chelezo. MV Butiama nayo ukarabati waendelea, kuwasili kwa vifaa kwa ongeza kasi ya ukarabati. Viongozi wa chama cha wafanyakazi kampuni ya huduma za meli wafanya ziara kuhakiki matengenezo ya MV Victoria ili kujiridhisha kama sehemu zote walizozifahamu zimefikiwa na kufanyiwa ukarabati. Naam, jina langu ni Edmund Ruta. Karibu tuwe sote. Naam, hebu tuanze na vikao maalum vya timu ya wataalamu ambayo inaongozwa na mhandisi Paul Ole Kashe kama anavyoelezea maudhui yake, lakini pia tutamsikia mhandisi Thomas Ngulika kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya uchukuzi, pamoja na Doan Kim, mkandarasi wa chelezo, wakielezea kitaalamu nini kinaendelea hapa.
Kamati yetu hii iliundwa na Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi chini ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, na hii imeundwa na wataalam wa civil engineers ama wa engineer ambao wanashughulika na mambo ya sehemu kama hii pavement. Kuna maengineer wa marine wa bahari, kuna ma naval architecture wajenzi wa meli, kuna wa electronics engineers. Wataalamu wote wametimia kuweza kufuatilia hii kazi, hasa kwenye kazi kama ya slipway. Wataalamu wote wa fani hizi lazima wawepo ili waweze kufuatilia hiyo kazi hatua kwa hatua na kuhakiki kwamba kazi inafanyika kwa kuweka ile hali halisi ya value for money wanavyosema.
Hii sehemu ni maalum kwa ajili ya kuweza kujenga meli na pia baadaye ukarabati wa meli utafanyika. Sasa kinachofanyika hapa nyuma sasa hivi ni kwamba kuna hatua za ujenzi zinafanyika. Hatua ya kwanza kama ambavyo mtaona kuna zege hili mnaloona chini hapa. Hii kwa kitaalamu inaitwa blinding au lean concrete, na hii ni kwa ajili tu ya kuandaa mazingira mazuri ya utandikaji wa hizi nondo ili kuweza kufanya kazi. Lakini hizi nondo ambazo zinatandikwa hapa ni kubwa, za ukubwa wa kipenyo cha milimita 20. Hizi zinatarajiwa kutandikwa katika ngazi mbili, zitakuwa kama kitanda. Na lengo hapa ni kumwaga zege litakalokuwa na vipimo vya aina mbili. Hatua ya kwanza itakuwa ni zege ya sentimita 50 au tunasema mita 0.5. Ile itakuwa ni level ya kwanza ambayo itasambaa eneo zima. Lakini baada ya hapo tutaongeza tena zege sentimita 50 nyingine kwa maeneo yale ambayo yatatandikwa reli na ndio yatakayokuwa yanabeba sasa meli inapojengwa au wakati wote wa ukarabati.
So when we finish the slipway, we will install our launching facility slipway cradle cart, which is on the way. So we'll arrive here in November and December. And then we will placing our cradle cart on the rail. That's our final step for the slipway. And after finishing that, as you see the behind me, the copper dam we will remove from the next month. So in conclusion, I believe that we will finish our the project within our contract period completely.
Naam, hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 13 mwezi huu wa 11, ambapo kwa sasa muonekano wa chelezo hiki ni huu hapa. Kama unavyotazama hapo, nondo zimekwisha sukwa tayari kuelekea nusu ya eneo, lakini pia sehemu kubwa tayari zege limeenea. Tuiangazie sasa taarifa kuhusu MV Victoria. Wiki hii matengenezo ya chini ya mwili wa meli yameendelea kubwa hapa, pamoja na kuendelea kwa shughuli hizo, lakini ni hili la matundu hatarishi yaliyokutwa huku chini baada ya kuondoa simenti ambayo mainjinia hawakuyafiki uwepo wake katika chuma.
Ndio liko kwenye sehemu ya cargo hold. Ilikuwa limetoboka lote hili hapo, ambayo ilikuwa chini ya maji kuelea meli. Tungetoa ule mchanga, yani sementi, maji yangeflood.
Yaani ilikuwa imeshatoboka vile.
Ilikuwa na matundu hapa, wameongeza, ilikuwa na matundu tayari, maji yalishapita tangia jana. Hapo wameongeza tu kwa ajili ya kufunga kevu. Yeah. Lakini ilikuwa chini ya maji. Ungebomoa simenti maji yangeingia.
Naam, hebu tuangazie Butiama sasa. Huyu hapa mhandisi Abel Gwanafyo anatuelezea hali ilivyo na ukarabati unavyoendelea katika meli hii.
Hapa tuko Songoro Marine Yard ambapo ndo MV Butiama ipo inaendelea na ukarabati, ambao maendeleo yake pia ni mazuri kabisa. Hadi matirio ambayo ni ya kufanya marekebisho ndani ya meli hii yanafika kutoka Dar es Salaam. Lakini hata ukiangalia hapa kwenye top deck hii tayari ukono weusi wote unaozunguka hapo, weusi huo hapo, wote huo hapo. Sasa hapa kazi zinazofanyika ni za kunyosha chuma hiki kiko imara kabisa, isipokuwa kwamba kilipinda. Kwa hiyo wanakichoma, kukilainisha na kunyosha ili wapate ile flatness, usawa. Chote kiwe na usawa mmoja. Kwa hiyo hata mtu akija ajua kwamba hii meli kweli imekarabatiwa. Lakini kazi zimeendelea kama nilivyosema mwanzoni kwamba ndani ya hatch kule mbele kule kote wamesha grind, wametoa mifuniko ya kuingia kwenye matenki ya ballast, yote wamerekebisha, wamegrind, na sasa zile sehemu zote ambazo ni mbovu wameshaziondoa kuweka pembeni kwa ajili ya kubadilisha sasa zile sehemu ambazo tayari spare zake ziko kwenye container lina zana zote ambazo ziko kwa ajili ya marekebisho.
Naam, kwa kuhitimisha sasa tuwasikilize baadhi ya viongozi wa chama cha wafanyakazi kampuni ya huduma za meli ambao wao wanazifahamu vizuri meli hizi, wakaomba wafike na wajihakikishie kama zile sehemu zote mbovu wanazozifahamu zimefanyiwa ukarabati.
Sisi ndio miongoni mwa wafanyakazi ambao tumefanya kazi katika kampuni hii kwa muda mrefu, takriban zaidi ya miaka 30 tuko kwenye kampuni hii. Kwa hiyo meli zetu zote tunazifahamu, mapungufu tunayafahamu. Kwa hiyo ujio wetu ni kuangalia zile sehemu ambazo sisi tulikuwa tunazishuku kwamba zina matatizo. Je, zimefanyiwa kazi? Zimetendewa haki? Kwa hiyo tumekuja ili kuthibitisha kwamba bana, kila sehemu ambayo ina matatizo itafanyiwa kazi, na vitu sehemu ambazo zinahitaji vifaa vipya vitawekwa kweli vipya. Hilo tumeshuhudia, lakini tutaendelea kuzunguka na kuangalia mapungufu yatakayojitokeza ili tuishauri management au nani project manager, tumshauri kwamba hapa sisi wafanyakazi bado tunaona kwamba panatakiwa pafanyiwe marekebisho, hapa fanyiwe hiki na kile.
Ujio wetu katika kutembelea mradi inayoendelea katika kampuni ya huduma za meli. Marine Superintendent ametutembeza kwenye meli, tumeangalia sehemu na kumpa ushauri ambao tumeona unaweza ukafanyiwa kazi.
Sami Kaengele ni mfanyakazi wa kampuni ya huduma za meli na ni mjumbe wa kamati tendaji ya tawi ya chama cha wafanyakazi DOWUTA. Katika ziara yetu hii tumefurahi kuona kwamba juhudi za Mheshimiwa Rais wa nchi John Joseph Pombe Magufuli kweli zinakwenda na zinafanyika. Sasa haya ambayo wenzangu wameyazungumza ni yale machache ambayo nafikiri hawa wanaokarabati meli hii wataendelea kuyafanyia kazi na kuyaweka vizuri ili chombo hiki kirudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo sisi tupo pamoja kumuunga mkono CEO wetu Mr. Eric Bwana Hamisi pamoja na wafanyakazi wote kwa ujumla, pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunachotegemea ni kwamba wananchi mwezi wa tatu mwaka kesho hii ngoma itakuwa majini. Kwa hiyo hii inaonyesha juhudi na msimamo wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko pamoja sana.
Naam, mtazamaji, nafikia tamati ya maelezo yangu kwa wiki hii leo. Tukutane tena wiki ijayo kupata mwendelezo wa haya. Jina langu ni Edmund Ruta, kwa niaba ya ofisi ya habari na mawasiliano kampuni ya huduma za meli. Hii ni Meli TV. Meli TV.